Ikitokea khilafu baina yao, ikitokea tofauti baina yao, wanatakiwa waitibu hiyo tofauti kama alivyoamrisha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kama wanavyoona katika matamanio yao, katika nafsi zao, na sio kama ambavyo anaamrisha sheitani. Fa inna ghayata umniyati shaitan an yaqa'a at-talaq, kwa sababu lengo kubwa la sheitani ni kuhakikisha kwamba talaka inatokea. Na ule muda wa mgogoro utakuta sheitani anawapambia watu, anampambia mme, anamtia katika moyo wake kwamba huyu hafai, huyu achana naye, anampambia mme. Na mke vile vile anapambiwa kwamba huyu hafai, achana naye. Kila mmoja anapambiwa. Kwa hiyo wanakuwa wameelewa na ule ushawishi wa shetani. Huu ulevi utakuja kuondoka wakati gani? Huu ulevi utakuja kuondoka baada ya akili zao kutulia, mambo yameshaharibika. Baada ya hapo ndio mtu atakuja kujua hii talaka niliyoitoa nilikuwa nimepatia au hapana. Mme atakuja kujua wakati huo, na mwanamke atakuja kujua vile vile haya maamuzi niliyochukua ya kukubali kuachika ni maamuzi ambayo nimepatia au hapana. Atakuja kujua wakati huo. Ili kuepukana na hili jambo, inatakiwa kutibu haya mambo, hii migogoro